Hautakuwa tofauti na mtumwa, japokuwa ni mrithi wa yote. Zile mali zitawekwa chini ya mawakili mpaka siku utakapoelewa kwamba hivi vitu ni vya kwangu, lazima nimwombe Baba, lazima nimwombe Mungu. Mimi sistahili kuishi haya maisha, sistahili mimi kuishi mbali hivi na uwepo wa Mungu. Wakati mwingine mtoto wa Mungu unajikuta umeishi maisha ambayo hauombi, hausomi neno la Mungu, uwepo wa Mungu uko mbali na wewe, sauti ya Mungu iko mbali na wewe, kiasi kwamba unakosa direction. Bwana asifiwe. Unakosa ile direction kwa sababu tuliona waliokuwepo katikati ya wiki, mchungaji alisema mtu anayemtegemea Bwana anakuwa anajua exactly mema yanatokea wapi na yanatokea lini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa unajikuta umekuwa ni mtu ambaye umekuwa mkavu na mkame, haujui mema yanatokea wapi na yanatokea lini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukielewa kwamba that is not your portion, ukielewa kwamba hayo sio maisha ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yako, ukamwambia Mungu, wewe ulikusudia kwamba sisi tuishi ndani yako. Ulisema mwana akiwaweka huru ninyi mtakuwa huru kweli kweli na tutakaa ndani yake kila siku. Utademand hiyo kitu mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
At the end of the day utakaa uweponi mwa Mungu, kwa sababu anasema nikaribieni nami nitawakaribia